Kumbukizi ya wasanii na wanamichezo waliotajwa kuifanyia Tanzania mambo ya kimaendeleo enzi za uhai wao.
No shemeji wazima taa, kwa nini hukukataa? Shemeji washibe na njaa, Salumu alituambia.
Wasanii hawa na wanamichezo wanakumbukwa kwa kuombewa dua.
Salum Abdalla Yazid, marhumu Mbaraka Mwishehe Mwaruka, Marijani Rajab, Ahmad Kipande.
Mbaraka Korineni, mjukuu wa Mbaraka Mwishehe, na mdogo wake Patrick Balsidia, Freedom Balsidia, wanasema hii ni siku muhimu kwao na jamii kwa ujumla, kauli iliyoungwa mkono na mchezaji wa zamani wa Taifa Stars na Pan Africa Jafari Abrahamani.
Naamini kwamba wanatukumbuka na wanakumbuka kazi za mzee na wanakumbuka kazi za wasanii wote waliotangulia mbele za haki na kuwaombea.
Waandishi nao pia wangejaribu kushawishi wanamuziki au wasanii mbalimbali wakapata zile nani zao, wakatengeneza at least vitabu vya historia.
Huu ndio mwanzo, kama wenzetu kule wanavyofanya, huu ndio mwanzo mzuri wa kuweza kusaidiana.
Je, nyimbo gani wanazozikumbuka kutoka kwa Mbaraka Mwishehe na Patrick Balsidia?
Kiko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho? Je, ungepambana na mimi kaka, kilema ungekipata. Ni jogoo la shamba hilo.
Ulijidai wewe mbabe sana, leo umepigwa na kijana mdogo, aibu imekupata.
Kuoana ni jambo la sifa na tena ni jambo la fahari kubwa katika historia ya binadamu.
Kuoana ni jambo la sifa na tena ni jambo la fahari kubwa katika historia ya binadamu.
Mwenyekiti wa KAMUSATA Paulo Lusozi na mwakilishi wa BASATA Onesmo Kayanda wanasema umoja huo ni muhimu kwa maendeleo ya wasanii nchini. Mgeni rasmi katika kumbukizi hii ni waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye anasema wasanii waliotangulia mbele ya haki walifanya kazi ya kizalendo, hivyo ni lazima wakumbukwe.
Tuko mbioni sasa hivi wizara kujenga majengo maalum ya sanaa na michezo, mnaita arena. Tumeshaanza hizo harakati kwa nguvu sana. Naomba niwaambie, tutahakikisha kwamba katika hayo majengo tutakuwa na baadhi ya kuta ambazo lazima tuorodheshe majina ya wasanii wetu na michezo wetu nguli katika nchi hii. Hii ndiyo historia ya vizazi na vizazi. Tumeshindwa kuwalipa kwa pesa ya kutosha, lakini angalau kuwakumbuka, lazima hilo tulifanye.
Hawa ni wazalendo wetu na hii ni kumbukizi yao ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.